Wadau wa sekta ya hoteli ya utalii wanaangazia kurejea kwa korongo katika ziwa Nakuru miaka 4 baada ya kuhamishwa ili kuvutia watalii katika eneo hilo. Naibu msimamizi wa mbuga ya kitaifa ya Nakuru, Caroline Mwebia, amesema shirika la huduma kwa wanyamapori limetenga shilingi milioni 40 ili kukarabati barabara kwenye mbuga hiyo kwa lengo la kurahisisha usafiri kwa watalii.
Baada ya kutoonekana kwa miaka 4, maelfu ya heroe almaarufu flamingo wamerejea katika ziwa Nakuru baada ya msimu wa uzalishaji kwenye ziwa Natron nchini Tanzania. Hatua ya kurejeshwa kwa wanyama hao hapa nchini inafuatia kurejelewa kwa shughuli za utalii baada ya eneo hilo kusahaulika kwa shughuli zake za utalii.
Come from Paris, France, and I am here especially to see the flamingos because I've been told they are back, so it's something incredible I want to see with my whole family.
Ziwa Nakuru liliorodheshwa kuwa ziwa lenye mandhari ya kupendeza zaidi duniani mnamo mwaka 2015 wakati aina kadhaa za wanyamapori zilivutia utalii na halijashuhudia watalii katika siku za hivi punde baada ya wanyama hao kuhamishwa kufuatia kuongezeka kwa kiwango cha maji ziwani humo.
Since most of the Rift Valley lakes are flooded, we've seen like Lake Bogoria is really flooded. So they are looking for places where they can find food, and most likely Lake Nakuru, some of the areas are a bit shallow, and that's why we are seeing a good number along the lake shores.
Hata hivyo, mwaka huu licha ya ongezeko hilo la maji, heroe wamefurika katika maeneo ya ziwa hilo yasiyokuwa na maji mengi.
Most of the animals, they want their own time, they want privacy, so that they can breed, they can feed. So any moment there's disturbance, maybe approaching vehicles approach very close to the lake, sometimes you'll find them flying away.
Shirika la huduma kwa wanyamapori hapa nchini limetenga shilingi milioni 44 ili kukarabati barabara katika mbuga ya kitaifa ya ziwa Nakuru kwa lengo la kurahisisha utalii.